Umewahi kufanya kazi Ikulu, kuwa mshauri wa rais katika masuala ya siasa. Hebu tupe experience ya huu upande mwingine ambao wengi walikuwa hawaujui, wamekuja kujua huu wa Kisarawe. CV yako ni kubwa.
Sasa kwa unajua ukiwa msaidizi wa rais, kwa ufupi tu niseme hivi kweli, mimi kuanzia tarehe 1 Septemba mwaka 2020 nilipata fursa ya kuwa miongoni mwa wasaidizi wa rais. Bahati mbaya Mwenyezi Mungu akamchukua hayati, lakini Mheshimiwa Rais alivyofika akasema Magoti na kupa kazi, tumefanya naye vizuri sana almost miaka 4. Kwa hiyo nilikuwa nimefanya kazi kulingana na majukumu yangu niliyokuwa nimepewa, nimeyafanya, na ikampendeza tena Mheshimiwa Rais akasema, Magoti, naomba uende Kisarawe unisaidie pale. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Hii nchi ina vijana zaidi ya wasomi, wana master, ni maprofesa, lakini akaniona mimi nafaa kumsaidia Kisarawe, na mimi naamini kwamba kwa imani yake aliyonipa na mimi nitamlipa imani kwa utendaji uliotukuka, kuhakikisha kwamba wananchi wa Kisarawe nitawahudumia kama Mheshimiwa Rais ambavyo matarajio na matamanio yake anataka yawe.
Jana na leo. Jana na leo.